My friend, kuna uongo inazungushwa ati Kenya hakuna kazi. My friend, Kenya kazi iko. Ile kitu hakuna ni watu wa kufanya kazi. Wewe nunua lori, utangaze unataka dereva. Wale watu watakuja hapo watu wanataka kazi ni walevi wa kupindukia. Mtu unampatia lori yako, siku mbili anaanza kukamua mafuta, anaanza kuiba parts za gari anauza. Waizi kabisa. Gari umenunua na loan, mwezi moja imeharibiwa, imeibiwa kila kitu, unachotwa na benki. Unaajiri kijana kwa car wash hapo, anakuibia, biashara yako inafilisika. Unachukua msichana mzuri kutoka kijijini unamleta ati uandike yeye hapo kwa M-Pesa. Oho, ye. Baada ya wiki 2 msichana pwa, anapotea na float yote. Wewe nunua matatu uandike dereva uone. Hao watu wanawaki in cohort na maaskari. Kila siku unapigiwa simu, oh, matatu imeshikwa, tuma 5,000. Ni wakora. Hatuna professionals hapa. These watu unaona wamelala huku wanasema ati hakuna kazi. Hao watu hata uzembe wako nayo ndani yao. Mtu unamwandika anaanza kuingia kazi saa 3 akiwa mlevi, mlevi kabisa. Huyo mtu hakuna kitu unaweza muaminia. We must change our character. Tuache kusema hakuna kazi. Wewe kuwa na skill mzuri na kuwe mtu wa kuaminika. Ukipewa kazi na mwenzako unafanya vizuri. Mbona watu wa Rwanda ndio wanaajiriwa kwa vinyozi huku? Ni kusema Wakenya hawawezi nyoa, lakini wewe ajiri Mkenya kwa hiyo kinyozi yako uone itafilisika na wiki 2.